Karibu tena kwenye kipindi kingine kizuri kabisa, Umefikaje Fikaje. Na siku ya leo ndani ya ofisi tuko na mchungaji ambaye ndo mgeni wetu siku ya leo. Tutajaribu kuzungumza naye mawili matatu, kujua historia yake kiufupi, lakini pia huduma yake na mengine mengi kuyajua kutoka kwake. Na siku ya leo uko na mimi Emmanuel Mwakapugi, na mgeni wetu tutamjua ni nani. Karibu sana baba.
Amen.
Karibu sana.
Amina, asante sana.
Asante. Watazamaji wangependa kujua majina yako, naitwa nani, lakini ni mchungaji wa kanisa gani, mwenyeji wa wapi? Karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Yohana Simfukwe, lakini nimekuwa ninatumia jina la Sauti ya Mtu Aliye Nyikani.
Yeah.
Nimekuwa na vipindi vyangu wakati mwingine kwenye Radio Ushindi na Radio Baraka ya. Kwa hiyo nimekuwa natambulikana kwa majina hayo.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kuitikia wito tulipokuita tu umefika mapema.
Amen.
Tunashukuru sana baba.
Amen.
Kipindi hiki kinaitwa Umefikaje Fikaje.
Amen.
Tamanio yetu makubwa ni kutaka kujua wewe sasa ni mchungaji.
Ndio.
Na ni mchungaji ambaye una jina kubwa, kila mtu anakufahamu. Hakuna mtu ambaye unaweza kumwambia habari ya mchungaji Yohana Simfukwe asikufahamu.
Amen.
Kila mtu anakufahamu.
Amen.
Ni mchungaji ambaye una mambo mazuri kwa watu, tunayasikia mazuri mengi, na tumetamani kujua historia yako kiufupi mpaka hapa ulipofikia, ni changamoto gani ambazo umezipitia katika uchungaji wako.
Amen. Amen. Nashukuru. Mimi niseme tu kwamba changamoto ziko nyingi.
Okay?
Changamoto ziko nyingi mpaka hapa nimefika, changamoto ziko nyingi, lakini tunasema penye nia pana njia.
Okay, sawa.
Mimi mpaka nimekuwa mchungaji, nafikiri uchungaji hakuna mtu anakuwa na upanga kwamba mimi ninazaliwa kuna siku nitakuwa mchungaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Nilikuwa nimezaliwa kama kawaida, nikaendelea na shughuli zangu za kawaida, nikasoma nilivyokuwa ninasoma, nikaishia sehemu sikuhitimu, lakini baadaye nikaamua kujiunga kwenye shughuli za kawaida, kwenye shughuli za ukapenta.
Okay.
Nikawa fundi seremala.
Sawa.
Nimefanya kazi ya ufundi seremala kama mtu mwingine tu ambaye anaweza kaa kwenye changamoto ya utafutaji wa maisha.
Okay.
Nimefanya hiyo shughuli, baadaye nimekuja nimeingia kwenye shughuli ya kufanya biashara ya viatu.
Okay.
Nikawa naenda kuchukua viatu pale Mchikichini Dar es Salaam, nikawa napeleka Zambia Kitwe. Kwa bahati mbaya nilikuja nikatapeliwa. Nikatapeliwa, nikarudi tena kwenye ufundi seremala.
Okay.
Nimefanya kazi ya ufundi seremala hapa Tunduma kwa muda mrefu kidogo. Baadaye kidogo nilikuja nikaondoka, nikafanya biashara ya kuuza kuku. Nikauza kuku, nikaacha.
Yeah.
Nikaingia kwenye kufanya biashara moja pale kwa kakaangu hapo dukani Manzese hapo, nimeshinda shinda hapo. Baadaye nikawa nimenunua pikipiki. Nimeanza kuendesha pikipiki hapa Tunduma zikiwa pikipiki 5. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ya 6 ya kwangu. Nimefanya kazi ya bodaboda kwa muda mrefu kidogo. Nimemiliki bodaboda kama 3 kwa kuuza hii nikachukua ingine, lakini bado nilipokuwa nimeendelea nikafika hatua tena nikabadilisha biashara. Kwa sababu kazi yote nilikuwa nafanya nilikuwa naona kama sifiki malengo.
Okay.
Baadaye niliingia kwenye biashara ya mpunga. Nimefanya biashara ya mpunga, nimeenda bondeni, nimejumua mpunga huko Sumbawanga, nimekuja kukobolesha hapo Mlowo, nikawa nauza hapo. Baadaye nikaamua kuanza kufanya biashara pia ya ufuta. Kwa hiyo msimu wa ufuta nikawa nafanya biashara ya ufuta, msimu wa mpunga nikawa mpunga, ufuta nikawa nafanya biashara na Wahindi.
Okay.
Baadaye nikaacha, nikaingia kufanya biashara ya kuuza mafuta ya alizeti.
Okay.
Pale Mbeya kuna kaka mmoja anaitwa Mstachi.
Okay.
Ile mashine iko pale Kabwe hapa, nyuma, Kabwe kwa nyuma hapa.
Nyuma. Okay.
Ile barabara inaenda airport ya zamani.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nachuja mle mafuta pale kwa Mstachi, nauza kwenye sheri hapa mbele. Kwa hiyo nikawa na wateja wengi, lakini nikiwa niko hapo nikawa ninaendelea kufanya huduma za uinjilisti, na nimekuwa nimepewa tu ufunuo moja nikiwa mwinjilisti pale kanisani.
Yeah.
Nimekuwa ninafanya mahubiri kila siku saa 4 usiku nikiwa mwinjilisti, nikawa nahubiri pale.
Okay.
Mungu alikuwa amenitokea akaniambia nifanye mahubiri Sasa wakati huo nifanye mahubiri, sina kanisa, niko chini ya mchungaji, ila nasikia kuhubiri.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo baadaye ikabidi nikamwambia mchungaji, nasikia kuhubiri na mahubiri yenyewe haya ambayo nataka kuhubiri, Mungu ameniambia niwe nahubiri usiku saa 4. Wakati watu wamelala, nifungue maspika, basi mimi naanza kuhubiri.
Okay. Okay.
Nilikutana na changamoto, mchungaji hakunielewa kwa haraka sana na akahisi labda kuna namna nataka kuifanya. Akaniuliza, unataka kuhama kanisa uanzishe huduma yako? Na mimi kitu kama hicho nilikuwa sijui kufikiri. Nikamwambia hapana, na sifikirii kufanya vitu kama hivyo, ila nimesikia Mungu anataka nifanye hivyo, lakini pia kufanya hicho kitu nasikia msukumo sana. Na kwa kuwa kilikuwa ni kitu kigeni, hakuniruhusu kwa haraka. Siku moja akiwa amesafiri hayupo, na kwa bahati nzuri mchungaji alikuwa mzee wangu.
Aya.
Siku moja akiwa amesafiri hayupo, niliamua kwenda kanisani mwenyewe, kwa sababu nilikuwa ni mwinjilisti, nilikuwa pia ninashinda sana kwenye maombi.
Sawa.
Nakumbuka siku ile nikawa fundi mitambo mwenyewe, nikaunganisha vyombo, maspika nikaunganisha, nikawasha kule amplifier. Boni Mwaitege alikuwa ndio anatoa tu ule wimbo njoo ufanyiwe maombi.
Okay.
Ya. Basi nakumbuka kipindi hicho nikaweka ule wimbo njoo ufanyiwe maombi.
Sawa.
Ule wimbo ulikuwa ndio unagusa sana ya watu, ulikuwa ndio unatoka toka. Basi nikaweka ule wimbo ukapiga, nikafanya ile ile wanafanya kwenye redio.
Sawa. Mm.
Ule wimbo unakata tu pap.
Okay.
Nachukua mic, hello. Popote unaponisikiliza, sio mwingine ni mtumishi wa Mungu, sauti ya mtu aliye nyikani kutoka hapa Tunduma, maeneo ya Kaloleni,
Okay.
na kuletea habari njema. Kwa hiyo nilikuwa na maono ya kuhubiri kwenye redio, lakini nilikuwa sijafikia hatua hizo.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nikaona hii pia naweza nikahubiri kama kwenye redio.
Sawa.
Basi baadaye siku ile nilikuja nikahubiri sana, nakumbuka siku ile nikahubiri. Mama yuko pale akawa anashangaa, nikahubiri. Wakati nimehubiri namaliza tu yale mahubiri, nikawa ninaambiwa na Mungu kwamba itisha wito kwa njia ya simu.
Okay.
Nikawaambia watu, popote ndugu msikilizaji unasikiliza mahubiri haya, muda huu ninakwenda kuomba na watu wenye shida mbalimbali. Inawezekana umetesekaga na magonjwa kwa muda mrefu, inawezekana kuna mambo yanakusumbua mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo hii ni neema imekuja, hata kama hukupata nafasi ya kuweza kufikia huko kwenye redio, basi sasa hivi neema imekujia hapa Tunduma. Nakumbuka nikataja namba yangu ya simu, nikawaambia watu, popote ulipo, najua inawezekana umelala sasa hivi, unaoga, unafanyaje, unapika, umesikiliza hayo mahubiri, unaweza ukapiga nambari ya simu hii hapa. Nikataja simu yangu hewani. Muda mfupi zikaanza kuingia simu.
Okay.
Simu ya kwanza nikapokea, halo, halo, naongea na nani? Na fulani. Wapi unatokea? Maeneo iko Tunduma hapa hapa, sehemu gani? Maporomoko. Shida yako nini? Ananieleza.
Mm.
Naingia kumwombea. Nasikia naomba kwa imani, nasikia nguvu.
Okay.
Naomba naye, simu zinaendelea zinaingia, nasikia simu zingine ti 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 ti, ila nakata simu tu, mwingine simu inaingia ingine.
Inaingia.
Kwa hiyo ninakumbuka siku ya kwanza niliomba na watu kama 20 na kitu. Baada ya kuomba na watu, ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Sawa.
Jumapili nikawa nimeagiza watu waje kwenye ibada. Mchungaji hayupo.
Eh.
Jumapili watu walikuja kanisani wengi na shuhuda. Mimi nilikuwa nateswa na hiki, nasumbuka na hichi, Mungu amenitendea muujiza, Mungu amenitendea muujiza. Kwa hiyo mchungaji alipokuwa anahubiri jana nikapona. Kwa hiyo wakawa wanaita mchungaji alipokuwa anahubiri jana nikapona, lakini mimi nilikuwa mwinjilisti.
Eh. Ni mwinjilisti.
Ya, na mimi basi nikawa nimeongoza sala ya toba wale watu siku ya Jumapili ikapita. Jumamosi akawa amesharudi mchungaji, lakini bado mimi nasikia nguvu na akapewa ushuhuda mapema.
Eh.
Basi naye akaniambia tu, sawa bwana, hongera, lakini pia nataka nione leo unafanyaje.
Unafanyaje?
Nikamwambia sawa. Nikafunga tena vyombo, weka wimbo tena.
Eh.
Wimbo unaisha tu, nilikuwa nimeweka siku wimbo Mwasasu. Naisha tu ule wimbo, piga injili.
Eh.
Neema ya Bwana ikafunuliwa sana.
Okay.
Siku ile simu zikaongezeka, zikawa simu nyingi sana.
Sawa.
Kaombea watu wengi. Jumapili tena watu wakaja wengi. Kwa hiyo jina langu la Sauti ya Mtu Aliye Nyikani likawa linafahamika kwa njia kama hiyo, likawa linavuma hivyo, Tunduma nikawa nafahamika, lakini pia watu wakawa wanakuja wengi, wanakutana na uponyaji.
Mm. Likavuma hiyo.
Wengine walikuwa, mwanamke mmoja alikuja pale ametokwa na damu sana, amezunguka hospitali nyingi, ameshindwa. Kwa waganga wakajaribu kutumia dawa hamna. Ile siku tu nikaomba naye ile usiku, ile damu yake ikakoma saa ile ile. Ile siku nakumbuka nilikuwa nimehubiri habari za mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Kumbe yuko mwanamke naye pia anateseka na tatizo hilo hilo la damu. Yule mwanamke, basi shuhuda zikawa nyingi.
Safi.
Ndio baadaye wakawa wanatokea watu wachache, kujitokeza watu, nikawa naenda kwenye redio.
Okay.
Kwenda kwenye redio basi nikawa ninaweza sasa kusikika kwenye mikoa kadhaa.
Kwa hiyo nikawa naendelea Sauti ya Mtu Aliye Nyikani, nikawa naendelea kuhubiri kwenye Radio Ushindi, na kwa bahati nzuri nikawa nabadilisha. Nafikiri siku nyingine ulishie kushuhudia mwenyewe akiwa anakuja wale, kwa sababu ikafika hatua nilipokuwa nimeingia kwenye kazi hiyo, kwenye huduma ya uchungaji pia ilibidi nianze kuwachukua pia watu wale nani wale wa redio kutoka, kuchukua wale Radio Baraka kutoka Mbeya wanakuja kwenye ibada zangu pale wanarusha live.
Yani presenter. Okay.
Kuna wakati mwingine nikawa nachukua Radio Ushindi kutoka Mbeya wanakuja wanarusha live.
Sawa
Kwa hiyo mtu akisikiliza mahubiri siku ya Jumapili basi anasikiliza mahubiri kutoka pale kanisani kwangu. Kwa hiyo nikawa ninaenda hivyo.
sawa sawa.
Kwa hiyo nilikaa hivyo kwenye uinjilisti, lakini nakumbuka nilikuwa kwenye uinjilisti baadaye nikiwa naenda kufanya biashara ile ya ufuta na mpunga, ndio nikawa ninasikia kwamba niende shuleni, shule ya Bible College.
Okay.
Nikawa naondoka nikaenda shule ya Biblia, nikakaa huko miaka 3, nikasoma hapo chuo cha Bible Nazareth College, nikasoma hicho chuo. Kabla sijahitimu masomo ya chuo nikawa ninaingia kwenye huduma ya uchungaji.
Okay.
Kwa hiyo kwenye huduma ya uchungaji sijakaa sana, nimekaa miaka kadhaa.
Okay.
Nakumbuka nimeingia ni mwaka 2014.
Na 14.
Mwaka 2014, 2014 nikawa naingia, na 2015 nikawa nahitimu masomo yangu ya chuo na nikawa napewa pia na cheti changu cha level ya diploma.
Okay.
Ndio.
Mchungaji, kabla hujawa mchungaji, kuna habari tuliisikia.
Ndio.
Leo ndo tutajua kwamba ni ya kweli ama ni ya uongo.
Ndio, ndio.
Habari tulisikia kwamba kabla hujawa mchungaji kuna siku ulionana na jini mwanamke. Tulitamani sana kuijua hiyo habari ya jini, ilikuweje kuweje?
Sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri huo ni ukweli. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa naendaga kanisani kwa sababu nilikuwa mtoto wa mchungaji. Nilikuwa naendaga kanisani.
Okay.
Lakini kwenda kwangu kanisani nilikuwa naendaga endaga.
Okay.
Nikiwa mdogo kwenye Sunday nimeenda kwa sababu ya baba na mama. Nilipokuwa mtu mzima sikuona sasa mzee anaweza kanipiga. Kwa hiyo nikawa najaribu kumsikiliza kidogo mzee, kumridhisha kidogo, lakini pia kufanya mambo yangu.
Akakuamrisha. Okay.
Kwa hiyo kulifika wakati nilipitia kwenye changamoto ya ndoa kidogo, basi nikajiingiza kwenye kutafuta faraja. Nilikutana na rafiki yangu mmoja akanishauri, bwana, hali hii ni mbaya sana ya kukaa katika hali ya mawazo kiasi hichi, ni vizuri ungekuwa unatumia kinywaji kina jaribu kuweka sawa ubongo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niliingia pombe, nimekunywa. Na kama unasikia watu wana sifa Tunduma ya kunywa pombe ambao hawakunifahamu basi hawakuwa wanywaji.
Okay.
Lakini wanywaji hapa Tunduma ambaye hakunifahamu enzi zangu ana bahati mbaya sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiingia kuanza kucheza kwenye baa, wote walikuwa wanacheza pale kwenye baa walikuwa wanakalishwa chini, wanakalishwa na washabiki wale wenzangu wote, wanawaambia kaeni chini nyie tu tupate burudani hapa.
Wanakuangalia wewe.
Nitakata maono hapa ya wanawake yote, ya wanaume yote. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo mkubwa wa kucheza.
Okay.
Nilikuwa naweza kucheza na maliza pale kucheza, pombe wamejaza meza pale yote,
Okay.
hela wamejaza pale. Na kwa bahati mbaya zaidi, kabla sijaokoka pia nilikuwa nimeshajiingiza kwenye makundi mengi mengi.
Okay.
Nisha kujiingiza kwenye mambo fulani ya uhalifu. Nafikiri muda mwingi umekuwa unasikia hata nikiwa nahubiri kwenye mahubiri yangu.
Yani kweli.
Nimekuwa na miliki bastora kabla sijaokoka, lakini kuja nikaenda nikaisalimisha mapema baada ya kuokoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa nimejiingiza kule, nilikutana na makundi mengi mengi ya uovu, kwa sababu kuna alama mtu fulani akiwa nayo inafanya awe na watu wengi wabaya.
Yani kweli.
Kwa hiyo nilianza kuwa mvuto kwa watu wengi, na watu wengi kuanza kunisimulia historia zao za maisha, na mimi nikawa naelezea changamoto ninazokutana nazo. Kwa hiyo wakawa wananikaribisha kwenye maisha yao.
Yeah, yeah.
Sasa katika harakati ya maisha nijikuta nimeingia mpaka huko. Kwa hiyo nilipokuwa nakunywa pombe sana, kuna wakati fulani nilikuwa siwezeki kulala nyumbani kwa mke wangu.
Okay.
Nilikuwa nashindaga na ndugu yangu, kaka yangu mmoja kwa Manzese humo. Nilikuwa nashinda naye yule kwenye pombe. Nyumbani hapa hapa Tunduma, lakini tunalala guest kila siku. Wakati mwingine tulikuwa tunachukua vyumba guest alafu hatuendi kulala. Yaani tunashinda tu tunatukana mtu. Na tulikuwa tunaamini sana uchawi. Kama kuna labda usiku ulilala ukamuota mtu fulani kama anakufanyia vitu fulani, basi unaamini yule ndio mchawi wako.
Ndio mchawi wako.
Tulikuwa sisi tunaenda kunywa. Tukienda baa tukinywa mpaka saa 5 ile, saa 6 ile, wakati kumetulia tulia ndio tunamfuatia. Na wakati fulani tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatuaminisha Vitu fulani vibaya ambavyo vilikuwa havina nani samani, vitu vibaya ambavyo vilikuwa havina uzuri kwenye maisha.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka tumefika wakati fulani mganga wa kienyeji alishia kutuambia akasema, mkitaka kupata pesa pia ni vizuri mwende mkabake jini. Sasa issue ya kubaka jini, utabakaje jini? Jini likoje sijawahi kujua, ila ni kwamba wewe unataka hela.
Okay.
Na ndio maana mimi nikisema labda nianze kushuhudia mambo yangu pia nilikotoka, najua hatuwezi kufika, na mengine nitaanza kutafuta na polisi ili niwasaidie kazi zingine. Kwa hiyo kuna mimi nilipofika tu hatua nikaokoka, nikaona sasa basi. Ndio maana nilikuja nikaenda nikafika pale nikajitambulisha kuwa sasa nataka kuwa mtu mwema. Na baada ya hapo mimi nilikuja nikaanza kuhubiri ovyo ovyo. Kituo cha polisi pale nilikuwa nashinda pale nahubiri kwa ngamo pale. Mpaka kuna kipindi akasema bwana, sasa hii kasumba ni mbaya, hapa sio mahali pa mahubiri hapa.
Okay.
Inakuwa tunapiga vijembe sisi hapa. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimepitia kwenye changamoto nyingi sana za maisha, kiasi kwamba sasa unaambiwa katafute jini, ubake jini. Kwa hiyo tulikuwa muda fulani tukinywa pombe saa 6 zile usiku, tunaenda makaburini, kwenye misitu ile ya makaburi. Wakati mwingine tunaondoka kwenye mito. Kwa sababu mganga unamuuliza mganga majini tutayakuta, anasema kwamba tafuteni mitoni huko kwenye makaburi huko. Kwa hiyo basi tunaishi hivyo, na tuambia mtakachokiona chochote hicho hicho ndicho kibakeni. Mimi nakumbuka siku moja nikiwa makaburini na yule kakaangu, huyu yuko kwenye mawindo yake ameinama huko, mimi nimeinama huko. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanasema nimekutana na jini kule makaburini, kumbe alikuwa ni mtu tu ametumwa na mganga wa kienyeji. Sio majini yale, wengine ni watu tu.
Ni kweli.
Na wakati tunaenda kule tulikuwa tunaambiwa tuvue nguo. Kwa hiyo unavua nguo alafu unakuwa umetulia na baridi inapiga. Sasa ili ukiwa umekunywa pombe unajisikia angalau huko kama uko sawa tu.
Uko sawa.
Ehe. Kwa hiyo mnakaa huko nguo zenu mnavua mnaweka hata kwenye mti fulani hapo, mnatulia kule makaburini usiku na kunatisha. Nakumbuka siku moja hivi tukiwa makaburini, sijui kulikuwa kumetokea paka. Ile paka sijui ilikuwa inakula nafikiri panya. Yule paka yule blaza, yule ndugu yangu yule akawa anavizia na mimi navizia.
Paka.
Kwamba itakuwa jini ndio ile hapa. Nikifanikiwa nikibaka tu mimi tayari bilionea. Mimi maisha basi. Lile paka mwisho wa siku hakuna aliyefanikiwa kulidaka. Na paka kama unafahamu paka jeuri.
Ni kweli.
Katushinda. Mara tukaenda mtoni kwamba bwana twende hata mtoni. Yaani tunakuwa na kiu kwamba hata linyoka likikatiza hapa na likamata. Sasa utabakaje ujui? Mganga amesema nenda. Utakachoona mbele yako ndio hicho halali yako, baka. Kwa hiyo unakuja unajiuliza utabakaje? Hata paka mwenyewe tulikuwa nafikiri kukamata paka sasa utabakaje paka ujui, ila ndio umeshaambiwa ubake. Kwa hiyo tuishi maisha hayo, lakini mwisho wa siku mimi imekuja kutokea neema ya kuokoka kwangu, na neema ya kuokoka kwangu pia mimi ilitokana na masuala ya waganga wa kienyeji hayo hayo.
Okay.
Ilifika kipindi mimi nikawa nataka nikiwa nimelala usiku nahisi kama kuna watu wanakuja kutoa moyo.
Mm.
Basi najilalamisha, napiga kelele sana usiku. Nakuta nimedondoka kwenye kitanda. Mke wangu anajiuliza, "Nini wewe? Mbona unapiga kelele?" Nakuta moyo wangu unauma, mke wangu sijajua kuna watu wanataka kuchukua moyo wangu.
Okay.
Lakini wakati huo, wakati imeshapita tayari ile ya kukutana na jini. Lile jini nilikutana nalo kwenye baa moja inaitwa Sponsor. Nikiwa niko pale, kuna mdada alikuwa mdogo mdogo, alikuwa ni mwanafunzi. Ilionekana amekimbia masomo kule, amekuja pale kutafuta kazi. Na yule dada alikuwa yuko na mdada yule wa reception. Kama yule dada wa reception alionekana kama yeye anamfahamu yule mdada. Alikuwa ni mdada mdogo.
Okay.
Yule mdada kaka yangu yule ambaye mimi nilikuwa kwenye duka lake akaniambia, "Bwana, wewe dogo una nyota ya wanawake, basi hebu nitongozee huyu mwanamke." Nikamwambia, "Bwana, mimi huyu mwanamke sihitaji kumtongoza." Kumbe mimi mwenyewe pia moyo wangu pale